Hapa tupo na ndugu yangu hapa.
Godi njoo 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 Godi.
Nani anakimbia?
Godi njoo njoo.
Njoo ndugu yangu.
Msanii mkubwa sana.
Mambo vipi ndugu yangu?
Poa, niambie.
Kwema kabisa. Na mimi wewe ni Simba, naona umevaa kitu chekundu.
Hapana, hii ni vazi tu la kulalia.
Huyo ni Simba.
Vazi la kulalia.
Ni Simba huyo.
Huyu anaongea tu,
Ashajitambulisha.
Wewe timu gani?
anaongea. Mimi da Young Africans.
Inakuwaje Yanga alafu unavaa jezi
Okay, na wewe ndugu yangu? Huyu
Hii bwana sio nyekundu, afu ukiangalia vizuri huwezi kuona nyekundu.
kabisa ya Simba?
na huyu ndio mnyama mwenyewe.
Mimi ni mnyama.
Okay, sasa hapa kama tunavyojua tunaelekea katika mechi ngumu kabisa, dabi ya Kariakoo. Hapa yuko mnyama, hapa yupo Yanga. Ndugu yangu, wananchi.
Mwananchi, siseme Yanga peke yake, sema mwananchi, wananchi.
Okay, unatuambia nini kuhusu dabi ya Kariakoo tarehe 19?
Dabi ya Kariakoo tarehe 19, yani adeandae, si chini ya goli 7.
Chini ya nini?
7 mtungi.
Saba mtungi.
Yes.
Kwa timu gani? Kwa timu gani ya kunifunga 7?
Kikosi kile kile cha wazee, cha wazee.
Chaze, unakutana na Simba mpya.
Simba mpya, Simba gani? Simba ya kuundwa.
Unakutana na Simba mpya. Unapozungumzia Simba ambao wewe unazungumzia Simba ya 7, ni Simba ambaye nilikuwa na wachezaji ambao tegemezi wa kina Chama. Na Chama ambao mimi kwangu sasa hivi hawana nafasi, nimeamua kuachia. Unasema vipi Simba wa kunifunga mimi 7?
Mdogo wangu usijisaulishe, usijisaulishe kabisa. Simba, Simba, Simba mti wetu wa uani. Simba muda wote, sisi hata tumetoka usingizini. Simba hawezi kutufunga sisi.
Mzee, kuna kosi limesajiliwa Simba pale la bilioni ngapi?
Kosi gani?
Bilioni ngapi?
Bilioni ngapi?
Na kikosi si chini ya bilioni
7.
Mama!
7.5.
Vipi? Ogopi?
Waogope wao kwa sababu hicho kikosi kinachoongelewa bilioni 7 sijakiona. Sijakiona.
Au unapozungumzia Simba mpaka sasa hivi ni Simba timu ambaye tunaongoza kwa kufunga magoli mengi mpaka sasa hivi.
Haujakiona?
Sasa hivi mimi niwapa mchezaji ambao mpaka sasa hivi nitegemezi ni Chama, ambaye mpaka sasa hivi Chama ukimtafuta kwenye namba zishamkataa. Mimi na mchezaji kama huwa mpaka sasa hivi unazungumzia na mchango wa magoli yasiyopungua 6. Nani ambaye anafikia kiungo wangu na kwa hizo namba?
Mzee.
Alafu wanatamani kuja kukutana na mimi na bado huogopi.
Ngoja kwanza nimuulize hizo wanaongoza kwa.
Tunaomba tunavyozungumza na watazamaji watuone unazungumza nini?
Yes, nataka kumuuliza huyu mtu wa Msimbazi.
Mbona unatetemeka ndugu yangu?
Anakigugumizi, anaelewa.
Tetemeki. Napata kigugumizi kwa sababu gani?
Anaelewa ubaya ubwela ashaanza kufanya kazi.
Kitu alichokiongea akijaingia moyoni.
Ubaya ubwela hiyo. Ubaya ubwela ushaingia kwenye damu.
Yeye anaongoza kwa wachezaji wenye magoli. Muulize kacheza mechi ngapi? Afu mpaka sasa hivi wachezaji wake wana magoli mangapi?
Au unapozungumzia mimi nimecheza mechi 4.
Anipe hadithi hiyo.
Mechi 5 nadhani mpaka sasa hivi.
Mechi tano, mechi tano.
Yeah, mechi 5. Lakini ukianza kuzungumzia nimeshinda mechi 4.
Umeshinda mechi ngapi? Muulize kashinda mechi ngapi?
Moja nimesare, sijapoteza, nimesare.
Moja. Sasa elewe kwamba mwananchi hajawahi kusale, hajawahi kufungwa. Hajawahi kusale, hajawahi kufungwa.
Lakini ngoja mimi ngoja nihamie upande wa pili.
Duniani nadhani
Simba ni kikosi kipya. Nakumbuka mmecheza nao pia, si ndio?
Ndio.
Kikosi mmecheza nacho kilikuwa kinajitafuta, lakini mlihasu sana kupata magoli. Hauogopi sasa hivi kama walishaanza kujipata?
Sikiliza ndugu yangu mwandishi. Yaani nikupe siri, siri iliyokuwa ndani kabisa, siri ya Gamondi na kuchotea udambu wa Gamondi.
Gamondi.
Gamondi ana siri kubwa sana.
Ubaya ubwela ushaingia kwenye damu, wanaogopa.
Umesikia? Gamondi ana siri kubwa.
Unajiogopa brother.
Gamondi siri yake kubwa ni nini? Endapo wewe unapojipanga kwamba unakutana naye kwa mara ya kwanza, yani wachezaji wako wanakutana na Gamondi kwa mara ya kwanza, Gamondi anapanga siri ya kukuzuia kwanza, kukujua kwamba unachezaje. Lakini akishakujua kiundani, Gamondi basi ndio anapata urahisi zaidi wa kukufunga magoli mengi. Ukaziandae.
Gamondi anaweza kukufunga magoli mengi kwa mfano ukiwa una kikosi. Kwa msimu uliopita mimi sikuwa na kikosi hata msimu uliopita. Unapozungumzia msimu uliopita nilikuwa namtegemea Chama. Chama ni mchezaji ambaye msimu uliopita kanidondosha. Kacheza si chini ya mechi 7 hajacheza. Si umeelewa? Na huyo Chama ndio alikuwa mchezaji tegemezi. Lakini sasa hivi unapozungumzia Simba na mchezaji anaitwa Deborah Mavambo. Hiyo ni engine. Ukizungumzia sasa hivi mashabiki wa Yanga si chini ya yani ni nusu ya mashabiki wa Yanga wote wanamkubali huyo mchezaji, wanatamani huyo mchezaji wao kwa sababu anajua anachokifanya.
Udebola. Udebola.
Huyo Deborah nadhani kwenye ngao kuna wachezaji kama Max Nzengeli alikuwa anaiomba jezi yake, anavuta kang'ang'ania, jamaa anaondoka.
Okay, tuanze na wewe. Unaipa asilimia ngapi timu yako ya Simba katika dabi ya Kariakoo?
Simba sio asilimia ngapi, ila naomba nikuahidi kama Simba tutoishinda, naomba niitwe Ashura.
Zote. Ashura.
Yeah.
Wewe
Simba haiwezi kusale. Simba kwenye dabi ya kesho. Mimi ndo mwenyeji, siwezi kusale na siwezi kufungwa.
leo jisaulishe.
Kelele za nini? Ngoja kwanza.
Ngoja nikwambie mwandishi, na mumsii Ashura mtarajiwa asidishaulishe Ashura mtarajiwa.
Ehe. Wewe utakuwa nani?
Mimi
Mfano ndio mmeloa. Wewe unaahidi nini?
siwezi kuloa.
Anaogopa, anaogopa. Hana ahadi, hawezi kutoa ahadi wakati anajua nini kinachotokea.
Siwezi kuloa. Yaani sina timu.
Hawezi kutoa, anatoa ahadi gani wakati hajui nini kinachoendelea?
Sikiliza, sina timu ya kufunga.
Sasa mbona unaogopa kuangalia mpaka kamera? Unataka watu wasikalili sura yako.
Anaogopa, anaogopa. Cheka anajikuna nywele.
Haya sasa. Haya.
Hapana.
Unaahidi nini wewe?
Tayari ubao ushainama.
Huyu kijana hadiwezi.
Ubao ushainama.
Namwambia
Haya, wewe unaahidi nini?
Angalia kamera.
Ashura mtarajiwa.
Angalia kamera basi.
Sawa, Ashura mtarajiwa. Ashura mtarajiwa. Watazamaji mnaoniangalia, Ashura mtarajiwa siku ya Jumamosi tarehe 19 saa 11 jioni tuko kwa Mkapa. Ashura mtarajiwa, mimi naenda na kijola chake.
Sikia, wewe unaahidi nini sasa?
Kijola chake.
Yaani ni lazima tuwafuatilie mpaka mwisho wa siku.
Nimeahidi kijola chake, mimi naenda na kijola.
Wewe hapa, wewe utaenda na kijola. Utavaa kijola.
Nitampa kijola.
Wewe unaahidi nini mfano ndo umeloa?
Mimi nikiloa kile kijola nitachoenda nacho, kama yeye atashinda nitakivaa mwenyewe.
Utakivaa mwenyewe.
Lakini nitaenda na kijola chake.
Naomba
Yes, Ashura.
Wakishinda wewe ndo utakuwa Ashura.
Yaani ina maana wakishinda mimi
Tuangalie kamera basi. Wakishinda wewe ndo utakuwa Ashura, si ndio?
sio mimi nitakuwa Ashura. Mimi nitakuwa nimemsaidia
naona anakataa, hajiamini.
Sasa si umevaa.
Ashura kuvaa kijola chake.
Haamini, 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 hajiamini.
Umeona? Nitakuwa nimemsaidia Ashura kuvaa kijola chake.
Au bwana uamini timu yako.
Hana imani.
Mimi timu yangu naiamini, ndio maana nikakwambia nitaenda
Yupo.
Hana imani.
na kijola. Huyu sikasema atakuwa Ashura, na mimi nitaenda kijola kumvalisha Ashura.
Hana imani.
Nipangie kosi lako.
Kosi langu namba 1 Diara.
Tutazame hivi basi. Namba 1.
Namba 1 Diara. Namba 2 Yao Kouassi. Jeshi. Namba 3 huyu kijana huyu sijui nimpe nini huyu. Nitampa mwanangu akikua baadaye. Lakini wa kike.
Nani huyo? Nani huyo?
Na mwanangu mtoto wa kakaangu wa kike mzuri sana.
Utampa nani jeshi?
Huyo nani?
Debola.
Na Debora, Debora.
Sio Debola. Debola nini bwana? Mbona unanivuruga mwandishi?
Debora, Debora kashatoa, kashatoa.
Aya, nani sasa?
Naelekea na wewe huko una chembe chembe hai za kule.
Twende jamani.
Inaonekana na wewe huko kule.
Mimi sina timu ndugu yangu. Tuendelee baba, tuendelee.
Bwana huyo Debola kakukaa rohoni.
Twende sasa.
Yaani Debora ni mchezaji ambaye anamvutia kila mtu.
Nani huyo?
Shedrack Boka.
Utampa dadako. Na wakifunga Shedrack Boka tunampa.
Shedrack Boka.
Na mkifungwa tunampa pia.
Shedi Shadia, hebu muulize kwanza ni Shadia, maana tuna Shadia mtaani hapa.
Shedrack Boka.
Ni Shadia au Shedrack?
Shedrack Boka.
Shadia.
Asitaje mtaani watu wa watu, shauri yake. Shedrack Boka.
Namba.
Namba 4. Namba 4 Baka. Namba 5 Jobu, Dickson Job. Namba 6 kama kawaida yule kijana wa Uganda.
Kamera.
Kijana wa Uganda anaitwa Aridi Aucho.
Sawa.
Khalid Aucho. Namba 8 Dogo Kitimtimu mtoto wa Zanzibari.
Nani huyo?
Kitimtimu.
Mtoto wa Zanzibari, Kitimtimu mtoto wa Zanzibari.
Ashaanza kutaja kitimtimu mpaka kitimtimu wapo.
Umeona Kitimtimu mtoto wa Zanzibari.
Wakina Dazu. Tushajua Dazu, tunamtaka na Dazu, kitimtimu tushajua. Dazu yuko wapi?
Umeona sasa.
Dazu yuko wapi?
Umeona sasa ana shida.
Unahisi katika kosi lako hilo ambalo unalipanga litatoboa mbele ya mnyama?
Yaani hilo kosi la hatari baba. La hatari.
Kabisa.
Yaani huku mbele nimekuanzia kikosi hicho, huku mbele sijui nani wa nne.
Ndugu yangu, kosi lako likoje kwa uchache?
Mimi kwanza ningekuwa na uwezo ningeomba wa management ya Simba namba 1 niweke mimi kwa sababu sioni kama kuna mpira utanifikia.
Okay.
Namba 2 atakaa yule yule Shomari Kapombe. 3 Mzimbwe Junior. 4 na 5 ataua Hamza na baba yao wanamjua.
Hamza kaumia, anaweza akacheza kweli?
Ukuta fence. Anaweza akachamuu yuko pale. Hatuna shida. Yaani hata wewe mwenyewe tunakuomba unaweza ukatusaidia ukacheza pale. Sisi hatuna pengo, siku hizi tunatoa tunaweka.
Amuogopi kikosi.
Nani kwa wazee kama wale? Ambao mimi na pre-season ya wiki 2 wamehangaika kunifunga. Sasa hivi mimi sina pre-season bro. Sasa hivi naenda kutafuta ushindi. Na ndio maana nilisale kwa sababu nilikuwa na uhakika wa kufidia pointi zangu kwenye tarehe 19.
Huyu kijana.
Okay.
Yeah. Namba 6 yuko Mbabe pale pale. Yule yule anaitwa Kagoma na amegoma. Au tunaweza tukamwacha akasogea mbele akacheza mtoto mwenyewe anajulikana Mavambo. Sawa. Namba 7 atajua mwenyewe achague nani. Sawa. Namba 8 yupo mtu pale. Tunaweza tukamweka Mzamiru tu, yani tusihangaike sio na nini.
Wako wa kutosha.
Wapo wengi, wapo wengi.
Namba 9 tunaweza tukamweka Ahmed Ally, sisi hatuna shida. Sio hela. Alafu namba 10 atapiga Mo. Siogopi na kikosi. Namba 11 atacheza Mohamed Dewji.
Okay.
Yeah. Yaani na kikosi. Sio na, yani siogopi.
Inasemekana mtaani juzi juzi kutoka sale kuwa ni mfumo wa kocha. Kuna ukweli ndani yake?
Hakuna ukweli wake. Ila tuliamua tusiwache watani gap kubwa sana. Kwa hiyo tuliamua kusale ili wasogee. Tarehe 19 wanapochukua pointi zetu 3, tunakuwa tujaacha gap kubwa sana.
Kuna wengine walikuwa wanazungumza kuwa ni mfumo wa kuwaingiza watani wenu kuwa wajichanganye.
Tunawavuta na tunaambia mnakuja.
Mnakuja eti.
Mnakuja.
Unataka kutuambia nini? Unataka kutuambia nini?
Yanga ya moto baba.
Ya moto.
Ya moto sana.
Inafungwaje?
Inafungwaje? Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje? Yanga bingwa anafungwaje?
Mbona hivi mzee?
Hivi yani hivi si style?
Style. Okay. Unaogopa mpaka kamera mzee?
Siogopi kamera baba.
Yanga hii?
Kamera hii naiangalia.
Okay, bwana ndio tunamaliza. Kinachozungumziwa hapa ni dabi ya Kariakoo. Tumewasikia mashabiki upande Yanga na upande mnyama.
Mnyama mwenyewe, mnyama.
Bwana tunasubiria. Kuna yupo kuna tutataka tuone tarehe 19 hiyo ni nani atakuwa Shula na atavaa kinini?
Naenda kutafuna mifupa.
Atavaa kijora Ashura.
Jora.
Ashura mtarajiwa yupo.
Mimi naweza nikaahidi chochote unachotaka kwa sababu si na uhakika wa kushinda.
Nimeambiwa dadako, tumesikia dadako pia unamtoa kwa nani?
Dadangu nampa Shedrack Boka. Dadangu mimi nampa Shedrack Boka.
Mashabiki wa Simba jamani, tujiandae kwenda kumchukua tumpelekee, si ndio?
Dadangu nampeleka kwa Shedrack Boka. Asijisaulishe kabisa. Yanga.
Mwanangu wewe
Asiondoke. Kwanza mimi sitaki kuongea sana. Kabla ya yote, naomba kadi yako kwanza kulipia tiketi. Kabla ya yote. Mimi sitaki mambo mengi. Leta kadi yako nikulipie tiketi. So unaanduka toka juzi. Mimi kadi yako tu kwanza nikulipie tiketi ndio mambo mengine yaendelee.
Unavyozungumzia Simba ndio timu ambayo ina mashabiki tajiri, na ndio maana huwa hatusubiri sisi paka supu ama kulipia kiingilio.
Tutazame na kamera.
Sawa, sijakataa.
Nishakata tiketi yangu iko tayari.
Mimi naomba kadi yako.
Nishakata tiketi. Huwezi kunilipia kwa sababu Simba inajiweza, inajiweza.
Kwa nini hutaki kulipie? Unajiweza kwa nini?
Inajiweza, ndio maana nishakata tiketi.
Asubuhi huyu kakimbia ndani huyu.
Kakimbia ndani kisa
Kasema watu waweke mpunga. Watu wamekuja wameweka mpunga.
tuweke mpunga mbele ya,
Kamuona tu wanakuja
Basi okay, hamna
tuweke mpunga.
tupige simu kwa Chidi.
Tuweke mpunga.
hakuna kilichoharibika.
Tupige simu kwa Chidi.
Wewe si unataka uweke mpunga? Weka mpunga.
Tupige simu kwa Chidi.
Shida nini?
Aya, tusikilizane, hakuna kilichoharibika.
Yupo, tuweke mpunga. Tuweke mpunga, shida nini? Tuweke mpunga.
Yule hamna kilichoharibika.
Sasa unakimbia. Watu wakija na hela anakimbia.
Wewe si unataka kuweka mpunga? Anataka kuweka eti.
Wakija na hela anakimbia ndani. Sasa mtu mfanye nini?
Si anataka kuweka mpunga?
Okay, sasa hapa ni mwisho wa utani.
Si anataka kuweka mpunga? Tuweke mpunga.
Ukiwezi kwa popote vile.
Sio sikiwezi.
Uko kipi?
Aya, sawa sawa.
Jumamosi unatoboa?
Jumamosi mimi nakuahidi.
Tusikilizane.
Sio leo natoa ahadi ya pili.
Aya mwanangu.
Nitaitwa Ashura kwa ahadi ya pili kama Jumamosi utanifunga.
Naomba diprint na jezi.
Sawa, utaprint na jezi niletee.
Sio Ashura tu. Nikuite Ashura nani? Ashura cha wote au cha Ashura nani?
Chaote, au chaote.
Sawa, unamsikia?
Na wewe kifungwa
Sawa.
Mimi kama kaida yangu nilishamwambia, anajua mimi mwenyewe.
tunawapa
Nifunga.
Ashatoa ahadi ya kwanza ishamshinda. Ahadi ya kwanza imemshinda.
Alishindwa kutimiza.
tutazame huko.
Ahadi ya kwanza ishamshinda.
Alishindwa mwenyewe kutimiza. Mimi nilimwahidi akashindwa.
Ahadi ya kwanza imemshinda. Kaahidi yeye aliahidi ahadi ya kwanza.
Nikamwambia aje? Wewe
Na imemtokea puani. Nikamsamehe tu.
amna, maana hadi nini?
Nimekusamehe kwa sababu mimi nimekusamehe kwa sababu nyie mashabiki wa Yanga ndio wanaongoza kuropoka.
Maana hadi nini? Si utimize hadi? Hajiwezi. Maana yake hadi hajiwezi. Huyu ngoja nikwambie kitu.
Aya, ameshatoa ahadi anataka ataitwa Ashura. Wewe unaahidi nini?
Mimi akifunga yeye sisi yani Jumamosi huyu sisi akitufunga. Mimi akitufunga sisi. Basi amesema tumeita chira chote. Basi mimi aite aniite tuseme sijui aniite Amina. Kwa sababu jina Amina ndio cha nikisema Mwajuma, Mwajuma yuko Mwajuma cha Utundu. Mimi naomba uniite Amina.
Amina.
Ehe, tena ukiona kokote tu utakaponiona niite Amina. Kwa sababu nikimwambia nimlipie kadi kakata. Sio mwenyewe kakata nilipie kadi. Toka juzi sasa hivi anajitetea tu hapa.
Hauwezi bro.
Toka juzi mimi namwahidi ninunulie kadi lakini hataki.
Unapozungumzia mashabiki tajiri, mashabiki tajiri
Kwa sababu gani hataki? Leader sio tajiri.
Aya,
ni mashabiki wa
Huyu mambo
sawa.
Simba.
Aya, sawa.
Unaelewa?
Mimi bwana katika promise yangu kijola kile kiko pale pale. Kati ya sasa huyu Sanda huyo. Huyu Sunderland, huyu Sanda huyo.
Lazima iliwazike, lazima iliwazike tarehe 19.
Na Kijola, wewe unasemaje? Mwanangu, unasemaje? Hebu njoo kwanza. Umesema Kijola iko wapi?
Hichi hapa cha Simba.
Kwa nani?
Kijola hicho tutaulizia bei.
Yaani Simba ipi brother unayoongelea kwamba kuifunga Yanga?
Okay, sasa
Sijaelewa.
Simba ambaye na mchezaji kama huwa.
ngoja sasa tusubirie tarehe 19, mechi yenyewe ndiyo
Au kumtoa Aziz
Ndio huwa.
itakayozungumza. Mambo ni mambo kuelekea dabi ya Kariakoo.
Hapo anatakiwa kumfananisha
Mambo ni mazuri kweli kweli.
wewe ndio akili huna.
Asante sana, endelea kunifuatilia Director Elishadai.
Na ndugu mwandishi, naomba Jumamosi urudi.
Asante.